Kwa majina naitwa Edom Masilu, ni mwalimu wa chuo cha Sable Wildlife Training Center ambacho kinapatikana Kisongo. Leo tulikuwa na hafla ya utoaji wa vyeti kwa wanafunzi ambao wamehitimu mafunzo ya First Aid. Lengo ni kuwasaidia kwenye kutatua changamoto mbalimbali za kiafya au dharura mbalimbali ambazo zinatokea katika mazingira mbalimbali, aidha kwenye maisha ya kawaida au wakiwa huko porini pamoja na wazungu au na wageni wengine wote wale. Hiki chuo kinajikita na utoaji wa kozi mbalimbali zikiwepo kozi ya utalii pamoja na kozi za hotelia na kozi zingine. Tunawakaribisha sana watu wote ambao wanapenda kusoma masuala ya guiding pamoja na kozi zingine za kuongoza watalii na vitu vingine kama hivyo. Tunawakaribisheni sana. Chuo chetu kiko Kisongo. Kwa mtu yote ambaye atakuwa anatamani kujiunga na chuo chetu, karibu sana, jisikieni mpo nyumbani. This is Sable Wildlife.
Naitwa Agnes Aaron, ni mwanafunzi wa Sable Wildlife. Nafurahi leo kwa chuo kwa kutupa cheti cha First Aid. Pia napenda kukishukuru chuo na viongozi wote wa chuoni kwa kutupatia hii elimu ya First Aid, kwa sababu hii elimu ina umuhimu sana katika tour guide. Hata mkiwa porini na wageni, inaweza ikatokea tatizo lolote lile au changamoto yoyote, mgeni anaweza kapaliwa au akapata mnyama anaweza akamdhuru kitu chochote au nyoka, maana porini kuna vitu vingi sana. Ningependa sana kukishukuru chuo sana sana sana, na pia mimi mwenyewe najishukuru kwa sababu nimekuwa na uthubutu wa kuja kusoma tour guide, kwa sababu wanawake wengi hawapendi, yani ni wanaogopa kuja kusoma mambo ya tour guide, lakini ni ina fursa kubwa kwa wanawake pia, kwa sababu wanawake wanapewa kipaumbele zaidi kwenye swala la tour guide. Kwa hiyo ningependa tu kuwashauri wanawake wenzangu, vijana wenzangu, wakina dada wote wasiogope kuja kusoma mambo ya tour guide, kwa sababu ni ina fursa nyingi, unajipatia kipato kizuri na unaweza kufikisha malengo yako kwa haraka zaidi. Asante.
Kwa majina naitwa Jamali Mdoe na ni mimi hapa ni mwanafunzi katika chuo cha Sable Wildlife Training Center. Na katika chuo hichi mimi hapa nimechukua kozi ya utalii, na kozi hii nimeipenda kuanzia muda mno, na nilikuwa nikiifuatilia muda, maana mimi napenda sana nature, masuala ya nature, kujiconnect na vitu ambavyo viko ndani ya mazingira yetu. Na pia baada ya kufikia hapa Sable ni sehemu ambayo wanatoa huduma nzuri sana kupitia experience ambayo ni nzuri mno. Tumekuwa tukifanya field mbalimbali ya kufanya bird watching, kwenda kujua ndege mbalimbali ambao wako ndani ya mazingira yetu na ambao wako pengine nje ya mazingira yetu. Na pia tumekuwa tukienda baadhi ya field trip kama Tarangire, Serengeti, Ngorongoro, kufanya vitu practically, kujifunza kwa uhalisia kabisa. Kwa tunachojifunza darasani kisibaki tu darasani. Tunaenda katika field ambazo zinatakiwa tufanyie kazi hizo vitu, tunafika pale, tunajifunza, tunafanya training moja kwa moja, namna kuongoza watalii tukiwa pale, namna utaongea maneno gani, utafanya kitu gani, naam, inakuwa kama hivyo, jambo ambalo linaleta experience nzuri ambayo haisahauliki. Na pia tumekuwa tukijifunza masuala ya mechanics. Mechanics ambayo unakuta mko na gari lako kule kwenye hifadhi mbalimbali, pengine Serengeti au Ngorongoro, kama limekuharibikia basi unajua hata wewe mwenyewe unaweza ukajiongeza vipi, kulingana na chuo cha Sable kimetoa huduma hiyo. Kwa hiyo tunakuwa tunafundishwa namna ya kutengeneza gari, kuoneshwa vitu ambavyo vinahitajika, vitu gani havihitajiki, kitu gani kikipata shida ujue ni utafanya nini, kumpigia fundi ili akija anajua kabisa nikuja na kufanya kitu fulani na haji kufanya tatizo lingine lolote. Kwa hiyo hiyo inasaidia kwamba ukikaa kabisa kwenye hiyo sehemu ya sekta ya kufanya training ya mechanics, unaelewa kabisa okay, hapa natakiwa nijifunze hili gari langu ambalo naenda kufanyia kazi, ili kusudi ikitokea dharura yoyote naweza nikaimudu either peke yangu au nikaimudu kwa kiasi fulani, alafu fundi akaja akanimalizia kwenye kuihudumia hiyo gari. Na pia tumekuwa tukijifunza masuala ya first aid. First aid ni huduma ya kwanza inayotolewa kwa mtu ambaye amepata majeruhi au kwa namna yoyote ambayo ajali ndogo tu iliyotokea kwa mtu huyo. Kwa hiyo pale ambapo hapa Sable tumekuwa tukijifunza masuala haya. Kwa hiyo Tumejifunza kitokea kama huko umeenda porini, kuna situation ambayo mgeni imemkuta, pengine hajisikii vizuri au anakohoa au amepaliwa na chochote au amezimia, basi wewe unajua hatua gani ambazo unaweza ukachukua ili kumhudumia mgonjwa yule. Kwa hiyo hii pale inasaidia pia kwamba sio kwamba nimeenda na wageni wangu na imefika sehemu mgeni amepata shida, sijui cha kufanya, mpaka tupigie ambulance au tupigie mtu yote ambaye anaweza kutoa kusaidia, inakuwa kidogo inaweza kufanya ile mgeni akaingia kwenye maisha yake akawa hatarini zaidi. Lakini kwa upande wa Sable wametupa huduma hii, jambo ambalo tunashukuru sana, na ni jambo ambalo linaonyesha kabisa Sable hii inakuwa na mambo mbalimbali ambayo yanafanya wanafunzi wazidi kuwa na hamu ya kujifunza zaidi vitu kiundani. Na pia tukiangalia kwenye kozi za tour guide, kuna mambo mengi tumejifunza kama physiology ya client, kwamba unajua kabisa huyu hapa anahitaji nini. Kama akija ukimwangalia sura yake unajua sasa amefurahi au hajafurahi au kuna kitu ambacho kimemhuzunisha, haipendezi, okay, unajua namna gani ya kudeal na client hiyo, ambayo kama kuna kitu unajua kabisa huyu hakupendezwa nacho, unajua namna kuimprove kwa namna nyingine, ambayo ni kitu ambacho ni kizuri sana katika huduma hiyo. Na pia kitu kingine kama masuala mbalimbali ya ekolojia, masuala ya mammalogy, herpetology, entomology na mengineyo. Tumekuwa tukijifunza wanyama, ndege, wadudu na reptiles mbalimbali pia kama kobe, vyura, mamba. Pia tukienda sehemu hizo practically kuone kabisa hawa viumbe wanaonekanaje na namna vitu gani wanavyofanya. Na pia ukiangalia kwenye masuala ya geology, masuala ya ardhi, kujua hii jiwe lina namna gani, huu mwamba ukoje, hapa pako laini sana au hapa pako pagumu sana, nimetokana na kitu gani. Na hii jambo ambalo linasaidia sana ukifika baadhi ya maeneo, unajua namna gani unaweza ukaelezea mambo hapo. Pia kwa kitu kingine kwamba upande wa Sable ni chuo kimejitahidi sana, ambacho kinatoa huduma vizuri kwa uzuri kabisa. Namshukuru sana kwa mwalimu wetu mkuu Mr. Masonda ambaye ni very experienced guide, anatupa techniques mbalimbali ya namna ya kukaa na mgeni, namna ya kuongea naye, vitu gani anapaswa unafanya, vitu gani unapaswa kufanya. Ikifika miezi fulani kuna vitu fulani vinatokea ndani ya mazingira, unapaswa kuwa makini pia. Kuna wadudu ndani ya miezi fulani wanaweza wakatokea. Kwa hiyo unakuwa anakupa mbinu mbalimbali ambazo unajua kabisa nikikaa na mgeni najua naweza nikaongea nini na mazingira yangu pia yakoje kulingana na mbinu ambazo nimeshapewa na mwalimu wangu mkuu. Kwa hiyo kwa hayo ambayo nimeweza kuongea machache, asanteni sana.